Leo hii mapema kikosi cha Young Africans kimesafiri hapa jijini Dar es Salaam kuelekea pale visiwani Zanzibar moja kwa moja kuanza michuano ya Mapinduzi Cup, lakini kubwa zaidi ameonekana mchezaji wa Singida Black Stars Marouf Tchakei ambaye alikuwa anaelezwa kwamba moja kwa moja atajiunga na kikosi cha Yanga. Hatimaye maneno yametimia. Kumuona Marouf Tchakei ina maana ni deal done.
Nadhani alihitaji maneno mengi kwa sababu kile ambacho kinazungumza ndio hiki ambacho sasa hivi kinatokea, kwa maana Marouf Tchakei, yes, rasmi ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans na ataitumikia Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho ilikuwa ni miongoni mwa ndoto ambayo alikuwa nayo Marouf Tchakei. Unajua Marouf Tchakei na Dar es Salaam Young Africans hajaanza kuhusishwa leo wala jana. Tangu aanze kuonesha kiwango bora akiwa na Singida, basi Young Africans walikuwa na nia ya kumuhitaji, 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 lakini this time around nadhani muda wake sasa umefika na kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye naona atakwenda kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Ni talent pia, ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wana experience kubwa soka la Afrika, ukiacha soka la Afrika, lakini mchezaji ambaye pia ana experience ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana yupo hapa sasa hivi kwa muda kidogo. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo unaona ni mchezaji ambaye atakwenda kustruggle kwa sababu amekwenda kujiunga na timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi na pressure kubwa nje ya uwanja, lakini hawezi kustruggle kutokana na mazingira ya kinchi kwa ujumla. Kwa hiyo utagundua kwamba ni mchezaji ambaye huenda akachukua muda mchache kukopi mazingira ya Dar es Salaam Young Africans na kutoa kitu bora. Ndio maana hata wenyewe Dar es Salaam Young Africans sio kwamba walikuwa wanashindwa kwenda kutafuta mchezaji kama Marouf Tchakei nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kutokana na mahitaji, demand imekuwa kubwa kuhitaji mchezaji ambaye ndani ya muda mfupi atakuja kuonesha kitu, lakini pia ni mchezaji ambaye wameshamfanyia analysis kwa muda mrefu, kwa maana wamemfuatilia kwa muda mrefu, kitu ambacho wamejiridhisha. Tofauti na wachezaji ambao wamekuwa wakiwasajili hivi karibuni. Mchezaji leo kuna nyakati tu na angalia kwa clip za YouTube, clip mbili tatu unamsajili, lakini ukiangalia Marouf Tchakei ni mchezaji ambaye kumfuatilia kwake haikuwa changamoto kwa sababu anacheza katika ligi kuu hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri. Kwangu mimi nadhani nithibitisha kwamba Marouf Tchakei ni mali ya Dar es Salaam Young Africans na tutamuona akiwa na Dar es Salaam Young Africans. Kwanza tutamuona kwenye NMB Mapinduzi Cup, lakini pia tutakuja kumshuhudia akiendelea na majukumu yake akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Kwa namna ambavyo anavyocheza Marouf Tchakei akiwa na kikosi cha Singida Black Stars, sasa hivi anaenda kujiunga na wananchi Young Africans. Moja kwa moja unaweza kuona kwamba Yanga katika yale maeneo ambayo inaonekana wako na mapungufu yanaenda kupata tiba sahihi.
Of course kama atakwenda kuclick, atakwenda kuofa kile ambacho Young Africans wanategemea kukiona kutoka kwake. Obvious kuna kitu cha tofauti ambacho anaweza kaenda akakiongeza katika hilo eneo la ubunifu, kwa maana eneo la namba 10 ambalo kimsingi anaonekana ndio eneo ambalo Young Africans sasa hivi wanaonekana kustruggle. Na muona Mo Doumbia amekuwa na kiwango ambacho hakijaridhisha na wanahusishwa pia kuachana naye kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo utagundua kwamba unaona ni mchezaji ambaye amekamilika. Marouf Tchakei ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kufanya vitu vingi katika kiwanja. Kipindi ambacho timu inashambuliwa utamuona katika eneo la ulinzi, lakini pia kipindi ambacho timu inashambulia utamuona katika eneo la ushambuliaji. Lakini pia ni mzuri kwenye kupiga pasi, mzuri kwenye kukaba, mzuri kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye ni full package ambayo kimsingi kama anajiunga na Young Africans, amejiunga na Young Africans, basi Young Africans kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akipata kutoka kwake. Japokuwa mimi mara zote huwaga nazungumza kwamba Singida sio Young Africans. Huenda kile ambacho anakionyesha Singida kwa Young Africans kisikizi mahitaji ya kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo itategemea, lazima atambue kwamba anatakiwa kufanya bora zaidi ya kile ambacho amekuwa akifanya na Singida Black Star. Yeah.
Tokea jana kulikuwa kuna taarifa ambazo zilikuwa zinazagaa katika vijiwe vya soka kuhusiana na wale wachezaji ambao Singida pamoja na kikosi cha Young Africans walikubaliana kufanya swap deal kwamba Marouf Tchakei, Mohamed Damaro ataenda Young Africans na kuna wachezaji watatoka Young Africans wanaenda kujiunga na Singida. Wanasemekana wale wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Yanga, Mohamed Doumbia, Musa Balla Conte, kina Aziz Andabwile wamegoma kwenda kujiunga na Singida. Hili dili ina ukweli kiasi gani? Lakini pia tumemuona msemaji wa Singida Hussein Masanza akiandika kwamba mnakuja hapa visiwani Zanzibar, hakikisheni mnakuja na wachezaji wetu.
Of course. Mo Doumbia pamoja na Musa Balla Conte ni wachezaji ambao walitakiwa kujiunga na kikosi cha Singida Black Stars, kwa maana ya Singida wao Watamtoa Mohamed Damaro, lakini watamtoa pia na Marouf Tchakei, huku wao Young Africans watampeleka kwa maana ya Musa Balla Conte pamoja na Mo Doumbia. Lakini mambo yamekuwa tofauti, mipango sio matumizi. Wachezaji hao wamegoma kwenda kujiunga kwa mkopo kwenye kikosi cha Singida Black Star, na badala yake wameomba ya kwamba yes, kama Young Africans hawahitaji huduma yao tena kwa mara nyingine, ama inatosha kwa kile ambacho wamekifanya, basi mkataba wao na Young Africans uvunjwe, wao wapate chao, wakatafute maisha sehemu nyingine. Hiyo ndio mpaka sasa hivi kitu pekee ambacho kinaendelea kutoa ugumu kwa Young Africans, kinaendelea kutoa ugumu kwa Singida, kwa sababu Singida tayari wachezaji wawili ambao Young Africans walikuwa wanawataka tayari wameshawaruhusu na wameshajiunga na Young Africans, na leo hii kama ulivyowaona tayari umesafiri na timu kuelekea kule visiwani Zanzibar kwa niaba ya Mapinduzi Cup. Sasa changamoto imekuwa ni hapo, kwa maana wachezaji wamegoma na hawataki kujiunga kwa mkopo, na wakihitaji kama Young Africans hawana mpango nao, basi dili hilo livunjwe. Na sio mara ya kwanza, unajua Young Africans wamekuwa na huo utaratibu wa kuachana na wachezaji. Yes, sio mara ya kwanza. Kumbuka kuna wachezaji ambao walikuja ndani ya Young Africans, wengine hawakucheza mchezo hata mmoja wa mashindano rasmi, lakini waliachwa. Wengine wakawapeleka mpaka huko katika mamlaka za sheria kudai haki yao, ambao waliachwa bila kupata haki yao. Lakini naona pia Young Africans nawaona kama watalichukua ile jambo wakaichukulia kwa udogo, naona Young Africans pia wakiendelea na ile tabia yao ya kushtakiwa. Baada ya kushtakiwa ndio watafanyaje? Watalipa, kwa sababu miongoni mwa wachezaji expensive ambao Young Africans waliwasajili kwa gharama kubwa ni Musa Balla Conte, na Musa Balla Conte ndio miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi Young Africans wanafikiria namna ambavyo wanaweza wakaachana naye, kwa sababu dili lake lilikuwa ni kubwa, na sio kubwa tu, kwa sababu ikumbuke kwamba dili lake lilikuwa na ushindani mkubwa, sio hapa nchini Tanzania kwa maana Simba alikuwa anamtaka, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, pia kuna timu za kaskazini. Kwa hiyo ukijaribu kujumlisha vitu hivi vyote utagundua kwamba Young Africans walitumia gharama kubwa, na mkataba wa Balla Conte ulikuwa ni mkataba mkubwa zaidi ambao Young Africans kwa hivi karibuni kuwahi kuufanya. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea sasa hivi ina maana kama Young Africans wataamua kuvunja mkataba wa Musa Balla Conte, zaidi ya bilioni 1 inatakiwa. Yeah.
Hapo ambapo mmezungumza Funga Meza, mimi nataka kujua namna ambavyo umefuatilia hili sakata kwa undani zaidi. Kwako binafsi unahisi nani mwenye makosa? Wana makosa upande wa Young Africans na management kwa ujumla, au wachezaji hawa ambao moja kwa moja walitakiwa kwenda kujiunga na Singida alafu wachezaji wa Singida kujiunga na Yanga? Kwa sababu kama issue inaenda hivi, basi mambo hayatokuwa katika hali kama ya mwanzo. Yaani sasa hivi inaonekana moja kwa moja kwamba kuna ugomvi ndani yake. Maana wachezaji wanadai haki yao, lakini pia viongozi wanaona wao hawajakosea, wako sawa mpaka sasa hivi.
Hapo mwenye makosa ni Young Africans.
Ni nani? Yaani ukisema Young Africans ni kubwa, ni nani hasa ambao unaona moja kwa moja wako responsible na hili sakata?
Kwangu mimi mwenye makosa ni viongozi wa Young Africans, sababu walienda kufanya makubaliano kabla ya kukubaliana na wachezaji ambao wanakwenda kufanyia makubaliano. Sisi tumeelewana. Kwa maana kama Young Africans wangeanza kwanza kufanya makubaliano na wachezaji ambao wanatakiwa kuwatoa kwa mkopo, wangekubaliana, ili swali lisingekuwa tunalizungumza kwa namna hii, kwa maana tayari Musa Balla Conte angekuwa anajua kwamba kwenye dirisha dogo mimi nakwenda kujiunga na Singida Black Stars, lakini pia Mo Doumbia alikuwa anajua kwamba dirisha dogo nakwenda kujiunga na Singida Black Stars. Kwa maana kusingekuwa na mkanganyiko kwa maana wa taarifa, kwa maana mwisho wa siku inaonekana kwamba Young Africans wamekwenda kukubaliana na Singida Black Stars hali ya kuwa wachezaji wao hawajakubaliana nao. Sisi tumeelewana, kwa maana kama wamewastukiza kwamba sisi tunatamani kufanya 1 2 3, na kimsingi wachezaji wenzetu hawa ni professional players. Kwa hiyo kipindi ambacho mambo fununu zinazungumzwa, wao hawana hata time, kwa sababu wanaamini kwenye mikataba namna ambavyo inasema. Wao wanadili na mkataba, nini ambacho unahitaji, vifungu vya mkataba ambavyo vipo ndio ambavyo vitafanyaje, vitafuatwa. Tofauti na wachezaji wetu hapa wa Kitanzania, kwa maana bendera fata upepo, akisema kushoto watu wanakwenda kushoto, wakisema kulia wanakwenda kulia, mara this mara that. Hasa hawa wachezaji wenzetu hawanaga hizo mambo, ni wachezaji ambao wanasimamia kwenye mstari ambao huko, kwa maana mkataba nini ambacho unahitaji basi ndio hicho ambacho kinatakiwa kifuatwe. Na ndio maana utafuatilia kesi nyingi ambazo zinatokea kwa vilabu hapa nchini Tanzania, ukijaribu kuzifuatilia Unaweza kukuta asilimia 80 mpaka 90 wachezaji ambao wamekuwa wakiziburuza hivi vilabu ni wachezaji kutoka nje ya Tanzania kwa asilimia kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni wachezaji ambao wanajua kusimamia sheria, wanajua kuchakata sheria na wanajua kusaini mikataba ambayo imekuwa na manufaa zaidi upande wao kuliko kwenye klabu. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea ni makosa ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wamekwenda, wanasema wamekula mahari kabla bibi harusi kukubaliana na ndoa. Yaani kuna nyakati baba unachukua mahari, unakula mahari kama nyumba yako unamalizia, unaenda kupiga bati, alafu bibi harusi hana taarifa kama anakuja kuolewa. Mwisho wa siku bibi harusi anagoma kuolewa, sasa baba una kazi, hiyo mahari utairudisha kwa namna ipi? Ndio kinachowakuta sasa hivi Dar es Salaam Young Africans, kwa maana washakula mahari alafu bibi harusi amegoma kuolewa.
Singida watakuwa na haki ya kudai wachezaji wao kama ili dili kutokamilika, kwa sababu tayari Marouf Tchakei huyo amejiunga na kikosi cha Young Africans, bado kutambulishwa, lakini Mohamed Damaro yeye tayari ameshatambulishwa na kikosi cha Young Africans. Singida wao watapaswa kudai nini? Wachezaji wao wale wawili warudi katika kikosi chao, ama hao wachezaji wapya ambao waliahidiwa kwamba watatoka katika kikosi cha Yanga na kujiunga nao, wao haki yao itasimama wapi hasa Singida Black Stars?
Lazima watakuwa na haki sehemu, lakini kusema kwamba wachezaji warudi, kwa sababu pia kuna sheria pili ambazo ziko ambazo washatambulishwa.
Tayari washatambulishwa pale.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu. Alafu isitoshe wale wachezaji wa Singida Black Star wao wanahisi kama wanakwenda peponi, alafu wachezaji wa Young Africans wanahisi kama wanakwenda motoni. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Yaani mtu
Hapo unataka kusema kwamba Marouf Tchakei anasema bora nimekuja huku Yanga na Mohamed Damaro kuto kurudi Singida.
Sasa yani sasa hivi leo ukimwambia Marouf Tchakei amekuja sehemu ambayo anakula pizza, mwambie sasa rudi kwenye miogo, atakubali kurudi? Ama Damaro sasa hivi anakula kuku kwa mrija, arudi tena kwenye kula miogo, atakubali? Kwa hiyo utagundua kwamba ni dili ambalo wachezaji wa Singida Black Star wao wamepata mahali pazuri kwa mtazamo wao na kwa namna ambavyo mambo yalivyo, lakini wakijiangalia mtu kama Musa Balla Conte, mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi vikubwa barani Afrika, leo hii unamshusha chini, kwa maana kitendo cha kutoka Dar es Salaam Young Africans kwenda timu kama Singida ina maana unapiga hatua kushuka chini, sio kupiga hatua kwenda mbele. Lakini Marouf Tchakei pamoja na Damaro wao wamepiga hatua ya kwenda mbele. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti, na ndio maana dili la Marouf Tchakei pamoja na Damaro limekuwa rahisi, na wao wamekuwa mapema tu. Bwana anaenda kujiunga na Young Africans saa ngapi? Saa 2, saa 3. Saa 2 kachukua mabegi yake wameingia kambini. Lakini dili la Balla Conte pamoja na Doumbia kwenda kwenye kikosi cha Singida Black Star limekuwa zito la kusuasua, kwa sababu hawahitaji, wanahisi kwamba wanapiga hatua kushuka chini, kurudi chini, kurudi nyuma, na sio hatua ya kwenda mbele. Kwa hiyo utagundua kwamba lazima ugumu ungekuwepo mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwenda kujiunga na Singida, ugumu lazima upo, kwa sababu unamtoa Champions League unampeleka shirikisho. Obvious step kurudi nyuma, sio step kwenda mbele. Yes.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.